Kukutana mahala hapa, lakini vile vile nitume salamu zangu na pongezi zangu kwa viongozi wetu wakubwa, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa miongozo pamoja na maelekezo anayotoa katika kuona kwamba nchi yetu katika sekta zetu hizi za kilimo, ufugaji, blue economy na sekta nyingine kwa ujumla zinaenda kufanya vizuri katika nchi, katika kuchangia, lakini mwisho wa siku kuweza kuona kwamba wananchi tunaendelea kupata fursa za ajira pamoja na kuongeza kipato katika nchi yetu. Lakini mimi kwa upande wangu nitumie fursa hii pia kwa mara nyingine tena kwamba wenzangu wameshatangulia, Mheshimiwa Bashe kaeleza vizuri na ni ya Tanzania, lakini vile vile na Mheshimiwa Ulega kazungumzia vizuri. Lakini kwa upande wa wananchi ambao wa Tanzania wanaoishi visiwani, yapi ambayo nayo tuyagusie kidogo. Kwa upande wa mchango wa sekta ya kilimo kwa upande wa Zanzibar, kwa ujumla ni kwamba takriban asilimia 22 ya DGP ya Zanzibar basi inachangiwa na sekta ya kilimo kwa takwimu ambazo za mwisho ambazo tumezipata. Lakini vile vile na asilimia 40 ya wakazi wananchi wa Zanzibar kama vile ambavyo sensa yetu imetuelekeza, basi asilimia 40 hawa ni wale ambao wanajishughulisha moja kwa moja katika sekta ya kilimo kwa Zanzibar. Lakini vile vile wategemezi ambao watu wanaonufaika na sekta ya kilimo kwa ujumla wake, kwa hiyo ni takriban asilimia 70 ya wakazi wa Zanzibar hao wana moja kwa moja wanajishughulisha au wanafaidika na sekta ya kilimo kwa kiwango hicho. Lakini jingine ambalo kwa kweli lilikuwa limeulizwa ni swala zima la kwamba kwa mazao yapi ambayo endapo nchi haitaweza kuendeleza ama pengine kuzifanyia kazi vizuri, maana yake ni kwamba nchi itaenda kuathirika ama tunaweza tukaiumiza dunia. Kwa upande wa Zanzibar niseme tu kwamba jiografia yetu ya Zanzibar kama ambavyo inaonekana ni maisha, ni jiografia yetu ni ndogo kwa maana eneo letu ni dogo, lakini pamoja na udogo wake Mwenyezi Mungu amejalia tumebarikiwa mambo mengi ambayo ni tunu ambayo sehemu nyingine hayawezi kuwekwa au hayawezi kufikiwa. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kwa sekta ya kilimo, pindipo zao la karafuu ambao ndio zao la mkakati la kibiashara kwa Zanzibar kama haliendi kufanya vizuri, maana yake ni kwamba wanaonufaika na zao hili, maana yake ni kwamba nje ya Zanzibar na Tanzania basi wataenda kuathirika. Na hii sikuzungumzii kwa sababu ya wingi pasei, lakini iseme tu kwamba karafuu za Zanzibar kwa mujibu wa uchambuzi ni kwamba zina ubora ukilinganisha na wazalishaji wengi nchi nyingine mbalimbali duniani. Kwa hiyo nadhani nyinyi waandishi wa habari mtakuwa ni wazuri katika kuangalia, kufuatilia takwimu mbalimbali au taarifa mbalimbali mitandaoni, tuweze tujiridhishe na hicho ambacho tunakisema. Kwa hiyo kwa Zanzibar kwa upande wetu ni kwamba zao la karafuu ni zao la mkakati kuanzia uzalishaji wake mpaka uuzaji wake. Kwa hiyo zao hili ni kwa sababu tumeona kwamba hata kwenye soko la utalii kama tunavyoona kwamba Zanzibar ni maeneo, visiwa vyetu ni visiwa vya spice. Kwa hiyo pamoja na kwamba na uchache wa spice hizo ambazo zinazalishwa, lakini bado zimechukua nafasi kubwa ya kukoleza katika sekta nzima ya utalii. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunaweza tukajivunia kwa upande wa Zanzibar, ingawaje na mazao mengine tunaendeleza kuyalima. Lakini jingine ambalo kwa sasa hivi tunalo kwamba katika sekta yetu ni kwamba vile vile sisi hivi sasa hivi kwa upande wetu, kwa upande wa mifugo tunao mifugo isiyopungua 271,000 na takriban asilimia 89 hawa ni wafugaji ama ni ng'ombe wa kienyeji, lakini asilimia 11 hizi ni asilimia ambazo zinatokana na ng'ombe wa kisasa. Lakini katika eneo hili mkakati wetu katika eneo hili serikali imeelekeza tuongeze ufanisi katika kuongeza fursa katika kupunguza ama kuongeza ufanisi katika ng'ombe wa maziwa ili kusudi tuweze kujitosheleza ama tuweze kupunguza mahitaji ya maziwa kwa Wazanzibari. Kwa hiyo moja katika mkakati wetu tumeendeleza katika kuimarisha katika upandishaji wa ng'ombe kwa kutumia kwa njia ya sindano, kwa maana artificial insemination, na sasa hivi tunaendelea na mkakati na hivi karibuni tunatarajia kwamba tuweze kurejesha kujenga mtambo mwingine mpya wa liquid nitrogen ili kuendelea kuhifadhi Zile mbegu ambazo zitakuwa zimezalishwa ama zimekuwa zimepatikana. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo linaweza likasaidia na ni eneo ambalo hata katika mkutano huu tunaweza tukaiona kama pia ni fursa. Lakini jambo jingine kwenye sekta ya mifugo, sasa hivi kwa Zanzibar kama ambavyo tunafahamu, sasa hivi tunaenda kwenye mpango wa mageuzi ya sekta ya kilimo ambayo tutaweza kuona kwamba kwa namna gani kwamba tunaweza kuangalia kuna mazao ama kuna maeneo ambayo kwa wakati huo hatukuwa tukiyazingatia sana. Sasa hivi kwa kuwa mabadiliko ya dunia, sasa hivi kuna mambo ambayo tumeyazingatia ambayo tunaenda kuyafanyia kazi. Lakini katika eneo hili ni kwamba tukiwa tunaenda kufanikisha kwenye mpango huu, yako maeneo ambayo pia tutakuwa tumeyapa kipaumbele. Sasa moja katika maeneo hayo ambayo tunayapa kipaumbele, kuna mazao ambayo mengine tutaangalia kama ni mazao ya mkakati. Kwa mfano kama sasa hivi hapa pamezungumzwa zao la vanila. Vanila Zanzibar kama tunavyojua ni Spice Island. Vanila Zanzibar inafanya vizuri, lakini changamoto kubwa kama alivyosema Mheshimiwa Bashe, changamoto ya upatikanaji wa soko. Kumekuwa na taarifa nyingi ambazo si za uhakika, lakini inawezekana wengine wanapata kuuza kwa masoko ambao wanajua wenyewe, wengine wakafika 700,000, wengine chini ya hapo. Almradi ni kwamba hizi bei haziko katika msimamo maalum na hawa wanunuzi hawako katika kutambulika ama kufahamika vizuri. Sasa jitihada za serikali katika eneo hili, basi tutakwenda kuona kwamba na zao hili pia tunaliangalia ili liweze kuwekewa mkakati ili kuona kwamba nalo linaweza likasaidia kwenye maeneo ya spice zaidi. Na tunavyoona kwamba katika maeneo yetu sisi tuna hifadhi za misitu ambazo kwa kiasi fulani zimekuwa zimevutiwa sana na wageni wanaopata nafasi kutembelea Zanzibar. Kwa mfano maeneo ya hifadhi ya Jozani, lakini vile vile hifadhi ya Kiwengwa, lakini hifadhi ya Masingini, lakini pia kwa Pemba kuna hifadhi ya Ngezi Forest, ambazo huko nako wageni wengi wanapokuja Zanzibar ni sehemu ambayo wanaenda kutembelea, na huko kuna vitu vingi ambavyo ni unique katika maeneo mengine haiwezi kupatikana. Kwa mfano ukienda Pemba utakuta basi kuna popo wa Pemba. Kwa hiyo hao popo hawezi kupatikana katika maeneo mengine yoyote. Unaweza kumkuta popo huyo utamkuta Pemba, lakini ukienda maeneo mengine sio rahisi kuweza kumuona popo design hiyo. Kwa hiyo watakapopata nafasi kwenda Pemba basi na maajabu mengine watakweza kuona katika maeneo hayo. Kuna mapango asili pia. Lakini pia pile ukienda utakapokwenda Zanzibar katika hifadhi ya Jozani, basi huko utakuta na calabash monkey ambaye huyu ni adimu na huwezi kumuona katika maeneo mengine na jamii nyingine ambazo ziko katika zinahifadhika katika maeneo hayo. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo pia na tunayangalia. Lakini jingine ni kwamba ambalo Mheshimiwa Bashe amezungumza kuhusu GMO. Msimamo wa serikali ndio huo, lakini sisi kwa Zanzibar ni kwamba tumeanza hatua ya kuona kwamba jambo hili tunaenda kuliangalia. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa hatua iliyofikia bado sijaweza kuzungumzia kwa undani zaidi kwa sababu bado tunaenda kwenye hatua. Tutakapofikia hatua basi tutaweza kusema kwa Zanzibar kwenye eneo hili tunaenda kufanya nini. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa upande wa Zanzibar ni kwamba wale ambao wamesema kuhusiana kuhusisha sekta zetu za kilimo pamoja na utalii, niseme tu kwamba tumekuwa na ushirikiano mzuri kwa sababu sisi katika wizara yetu imeunganisha katika maeneo takribani matatu makubwa. Wizara yetu inaangaza masuala ya kilimo chenyewe, kwa maana kilimo na umwagiliaji ni wizara ya kilimo, lakini vile vile kwenye mifugo basi pia ni wizara ya kilimo, lakini na maliasili inapatikana pia iko chini ya wizara ya kilimo, na ndio maana tukawa tumegusia gusia katika maeneo hayo. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tunasema kwamba tunakuwa tukifanya vizuri, na takriban wageni wote ambao wamefika Zanzibar takriban kwa kiwango kikubwa basi wanapata nafasi kutembelea maeneo hayo. Lakini pia tunaona kwamba katika masuala mahusiano katika uzalishaji wetu katika mifumo ya chakula kwenye sekta ya utalii kwa kiwango kikubwa tunaona kwamba sasa hivi Zanzibar kama ambavyo tunafahamu kwamba kuna masoko mengi, kuna mahoteli mengi zaidi ya 600. Lakini ishu kubwa tuliokuwa nayo pamoja na udogo wa ardhi tuliokuwa nao, lakini ardhi hiyo bado haijatumika vizuri kitaalamu, kwa maana wakulima wetu bado wanazalisha, lakini kwenye ubora ni jambo ambalo kidogo tuna changamoto kidogo, ambayo nalo hilo ni maeneo ambayo tunaenda kuyazingatia ili kusudi kuona ni kwa namna gani tunaweza tusiruhusu zaidi Kuachia fursa ile ya uwekezaji ama ya masoko yale kuweza kutumiwa zaidi ni bidhaa kutoka nje ya Zanzibar. Kwa hiyo eneo hili nasi tutakwenda kucompete na mikakati hiyo tumeshapanga, na hivi karibuni tulikuwa na vikao au tulikuwa na mkutano mkubwa kidogo ambao ulijumuisha wadau mbalimbali wa sekta ya mifugo, lakini pamoja na kilimo, ambao tunaliangalia hilo eneo ili kuona kuongeza nguvu katika swala la ubora. Uzalishaji wetu kwa kiasi fulani tunaona kwamba hata kwenye mboga mboga tumekuwa na ushirikiano mzuri na wenzetu, na hususan katika washirika wa maendeleo ikiwemo TAHA na wengine. Lakini kwa kiasi fulani kwa Zanzibar katika swala la uzalishaji wa mboga mboga kwa kiwango kikubwa sasa hivi tumeweza kuona kwamba tumeweza kuzalisha. Sasa hizo ni miongoni mwa fursa. Lakini moja katika fursa ambayo ya kipekee ambayo inatusukuma tuelekee kwa kasi zaidi. Kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ama serikali hii ya awamu ya 8 imekuja na mpango mkakati wa kuona kwamba tunajenga masoko ya kuuzia bidhaa za wakulima kwa kila wilaya, na kazi hiyo inaendelea vizuri, na hii pia imeanza kuchochea katika kuwatoa hamasa kwa wakulima pamoja na watu ambao wanataka kujiengage kwenye kilimo katika kuona fursa hii wanaitumia vizuri. Baada ya maelezo hayo niseme tu kwamba kwa kuwa yote alikuwa ameshajibiwa, sasa na mimi nilitaka kusema tu kwa upande wa Zanzibar kwa uchache yale ambayo yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo niseme karibuni sana. Asante sana.
Shukran sana Mheshimiwa Shamata Shahame Khamis, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Mifugo na Maliasili. Tukisalia huko huko Zanzibar, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame, Waziri wa Uchumi wa Bluu. Tunajua uchumi wa bluu sasa hivi ndio mambo yote. Karibu sana.
Asante mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa leo, lakini pia niwashukuru waandaaji wa shughuli hii na niwashukuru kwa kipekee waandishi na wahariri ambao mmeweza kuhudhuria katika mkutano huu, lakini mwisho wazungumzaji ambao wametangulia kuzungumza, kwa sababu ukibaki mwisho mara nyingi utakopia yale ya wenzio yaliyopita. Lakini kiufupi mimi nianze tu kwa kutoa dibaji ndogo ya ajenda hii ya uchumi wa bluu ambayo kwa sasa Tanzania ndiyo ina trend hasa kule Zanzibar. Dhana hii kiujumla ni namna gani tutakwenda kuitumia bahari pamoja na mito, maziwa kwa matumizi sahihi. Sisi Zanzibar kwenye sekta ya uchumi wa bluu tumekuja na vipaumbele vitano. Kipaumbele chetu cha kwanza ni uvuvi na ufugaji wa mazao ya baharini. Kipaumbele cha pili ni utalii wa bahari, ambapo Zanzibar imezungukwa na bahari na kwa muda mrefu huu ndio utalii ambao tumekuwa tukienda nao. Lakini jingine ni suala zima la mafuta na gesi. Suala jingine ni miundombinu ya usafiri wa bahari. Na mwisho, kama ambavyo tulimsikia mkurugenzi wakati wa utangulizi wake, ni suala la usimamizi wa matumizi ya bahari kwa maana ya ocean governance. Nilisema nianze hapo kwa sababu kwa bahati mbaya mimi nilipata masuala machache, nilitegemea ningepata masuala mengi kuliko wote waliokuwepo hapa. Najua utaratibu utaendelea, tutapata fursa. Lakini nianze kujibu moja kwa moja suala la Bi Salome ambaye amekuwa mdau mkubwa sana wa Wizara ya Uchumi wa Bluu kupitia chombo chake cha habari. Na yeye alitaka kujua namna gani vijana wanashirikishwa kwenye dhana nzima hii ya uchumi wa bluu. Naomba nichukue fursa hii kueleza kwamba miradi yetu yote ambayo inatekelezwa na Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi basi inalenga kuwawezesha vijana kwenye mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni taaluma kwa shughuli ambazo wanazifanya, lakini jambo la pili ni mitaji, kwa maana kuwawezesha kimitaji, na jambo la tatu ni suala zima la masoko. Na haya ndio maelekezo ambayo tuliyapata kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wakati wa uteuzi, wakati wa ufunguaji wa Baraza la Kumi la Wawakilishi, lakini pia wakati wa kuwaapisha mawaziri, kwamba lazima tutengeneze miundombinu ya kuwawezesha vijana. Sasa ipo miradi kadhaa ambayo vijana wanafaidika nayo.
ambayo kwa kiasi kikubwa kwanza ni fedha zile za ahueni ya Uviko 19 ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitenga fungu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na moja kati ya wizara ambayo ilifaidika ni Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kwenye kuwawezesha vijana ambao wamejigawa katika makundi tofauti, ikiwemo wavuvi wadogo wadogo ambao kiujumla boti 577 zilitengwa kwa ajili ya wavuvi wadogo wadogo. Lakini wengine walikuwa ni wakulima wa mwani ambao takriban vikundi 500 vya wakulima wa mwani ambavyo vinakadiriwa kuwa na wajasiriamali 10,000 wamenufaika na fedha hizi za ahueni ya Uviko 19. Jambo la faraja Bi Salome ni kwamba vijana hawa wengi wanufaika, hasa wakulima wa mwani, ni kina mama, na 80% ya wakulima wa mwani ni kina mama. Miradi mingine ambayo imeweza kuwanufaisha vijana ni mradi wa EU Blue Economy ambao kwa kiasi kikubwa unakwenda kuwawezesha vijana, lakini kuna mradi wa Heshimu Bahari ambao tulikutana hapa kuna siku, pia unakwenda kuwanufaisha vijana. Kuna mradi wa WCS Mwambao na Mwambao ambao pia unawanufaisha vijana. Kuna mradi wa IUCN kwa upande wa Zanzibar unanufaisha vijana. Mradi wa WFP pia nao unakwenda kuwanufaisha vijana. Tuna mradi mkubwa ambao tunatekeleza kwa pamoja na wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, IFAD, ambao pia nao unakwenda kunufaisha vijana wa Zanzibar. Kiujumla, manufaa makubwa ambayo tunategemea watayapata ni yale matatu ambayo nimeeleza, ikiwemo elimu, ubunifu, mitaji na masoko. Lakini pia nichukue fursa hii kueleza kwa ufupi kwamba katika maeneo haya ambayo nimeyaeleza, nianze na eneo la ukulima wa mwani. Zanzibar ni nchi ya kwanza katika bara la Afrika kwa kuzalisha mwani kwa wingi, na ni nchi ya pili duniani ambayo inazalisha mwani kwa wingi. Kwa sasa tumefikia tani 13,000 kwa mwaka kusafirisha nje ya nchi. Lakini malengo ya serikali mwaka 2025-26 ni kufikia tani 30,000 ambazo tutasafirisha sasa, lakini tumekuja na mageuzi ya kuongeza thamani katika zao la mwani. Na kwa muktadha huo tumeanza na ujenzi wa kiwanda kimoja cha kusarifu zao la mwani kule Pemba, kiwanda ambacho katika fezi ya kwanza tayari kimekamilika, na mwani wote ambao unalimwa Zanzibar na ule ambao unatokea Tanzania bara katika maeneo ya Lindi, Kilwa, Mtwara, Mafia na maeneo mengine, basi tunaweza pia kununua katika soko la Zanzibar, na sasa utasarifiwa pale Zanzibar, na baadhi ya product za mwani zitakuwa zinazalishwa Zanzibar, ikiwemo vipodozi kwa kina mama, dawa, mbolea na vitu vingine ambavyo vinatokana na zao hili. Na nimesema kwamba 80% ya zao hili linalimwa na kina mama, na tayari tumeshaanza kuongeza bei ya mwani, ambapo wakati tunaingia tulikuta zao la mwani liko shilingi 700 kwa kilo, lakini sasa linafikia shilingi 1200, na wakati huo kiwanda kitakapoanza kufanya kazi tunategemea zao la mwani litauzwa kwa kilo moja sio chini ya shilingi 3,000. Shughuli nyingine ambayo inaratibiwa na Wizara hii ya Uchumi wa Bluu ni ufugaji wa mazao ya baharini. Kwa kuanzia tumeanza na ufugaji wa mazao aina ya matango bahari. Wenzangu hapa walitumia neno jongoo bahari, lakini sisi tumeanza kutoka kwenye terminology ya jongoo tunakwenda kwenye terminology ya matango bahari, sea cucumber. Na sisi tumetafakari tukajiuliza kwa nini haitwe jongoo? Hakuna sababu ya msingi, pamoja na kwamba arbitrariness ya language, lakini hatuoni logic behind ya kumuita jongoo, kwa sababu jongoo ni kitu ambacho kidogo not testable. Lakini tukiangalia sea cucumber ni miongoni mwa bidhaa muhimu duniani ambayo ni very potential kwa afya ya binadamu. Ni chakula kimoja kikubwa duniani ambacho ni muhimu sana kwa ujenzi wa afya, lakini kinga ya maradhi hasa ya kansa. Kwa hiyo tumeanza kubadili ule utaratibu wa kuita. Kwa upande wa serikali tumewawezesha vijana takriban wasiopungua 2,000 Wasiopungua 2,000 wa mazao haya ya ufugaji wa kiumbe huyu wa majini ambaye sisi tunamuita tango bahari, kwa maana ya sea cucumber. Tumelitohoa tu kama lilivyo lile jina kwenye Kiingereza badala ya kumuita jongoo, kwa sababu hatukuona sehemu ambayo lile kamusi letu liliweza kuandika. Kwenye zao hili naomba pia nieleze kwamba wenzangu walikuja kuzungumzia zao la vanila ambalo lilinasibiwa kilo shilingi milioni 1. Nichukue fursa hii kueleza kwamba tango bahari kilo moja lina range hata shilingi 500,000 kwa kilo moja. Ni eneo ambalo bado Watanzania hawajachangamkia sana eneo hili, lakini Zanzibar tayari tumeanza, na hivi nikiwa nazungumza kwenye podium hii kuna research ambayo inaendelea ya uwekezaji mkubwa wa ufugaji wa matango bahari, na tayari wameshajitokeza sasa hivi kuna wawekezaji watatu wakubwa ambao wanakwenda kuwekeza kwenye ufugaji wa mazao haya. Kwa sasa kama serikali tumewezesha wale wadogo wadogo kwa kuwajengea maeneo tunaita mashamba takriban 100 kwa upande wa Zanzibar, Unguja na Pemba. Suala jingine ni la ufugaji wa samaki. Zanzibar takriban tunafuga samaki wa bahari zaidi kuliko samaki wa maji baridi, na tumeanza na samaki wale wa milkfish kwa maana ya mwatiko. Tumewawezesha vijana kwenye ufugaji wa mazao haya ya samaki na tayari wanaendelea na utaratibu huu wa ufugaji, lakini pia ufugaji wa kaatope kwa maana ya mud crabs ambao nao ni moja kati ya bidhaa muhimu ambayo kwa upande wa Zanzibar tunasafirisha nje ya nchi. Ufugaji wa kamba pia nao tayari tumeshaanza kuhamasisha wafugaji wetu wa mazao ya baharini. Takriban tumewezesha vijana wapatao 20,000 kwa kuanzia wa mazao, wakiwemo wavuvi pamoja na wafugaji wa mazao ya bahari. Kuna suala zima la migogoro kati ya wakulima wa mwani na wawekezaji wa kitalii. Ni kweli kwamba kumetokea baadhi ya migogoro sio mikubwa sana kati ya wawekezaji wa mahoteli ya kitalii, kwa sababu kama nilivyotangulia kueleza, utalii wetu ni utalii wa bahari na fukwe. Kwa hiyo wale watalii wanakuwa mara nyingine wanaingia katika maeneo yale ya ukulima wa mwani. Kupitia mradi huu ambao tumeanza kwenye Uviko, tumegawa boti 500 kwa wakulima wa mwani ili waweze kukimbia kidogo kutoka kwenye maji madogo ambayo yanatumika na watalii kusogea katika maji makubwa. Hii ni kwa moja ni kwa sababu ya kupunguza migogoro, lakini jingine ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa yakiathiri zoezi zima la ukulima wa mwani, kwa sababu kadiri siku tunavyokwenda hali ya joto inapanda na mwani ambao unalimwa karibu sana na nchi kavu unapata hiti na unapotea. Tunashirikiana kwa karibu kati ya Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi pamoja na Wizara ya Utalii, na tayari tuna kamati maalum ya kuratibu na kufuatilia migogoro hii ili kuweza kuondokana na hii migogoro ambayo inajitokeza siku hadi siku. Mkurugenzi, kwa ufupi ni hayo na mengine zaidi tunayasubiri. Asanteni sana.
Shukran sana Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame, Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi wa Zanzibar. Na sasa